Wakili Peter Madeleka, moja kati ya mawakili ambao ni wa kujitegemea. Sasa ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, ambapo idadi ya walio wengi pia ameonyesha kuendelea kucomment na kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiandika. Yeye amesema kusifia maridhiano wakati Ali Kibao aliuawa ni kuendekeza ukichaa. Tunahitaji maridhiano yatakayotuhakikishia uhuru wa kufanya siasa na ukosoaji bila kujipendekeza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika wakili Peter Madeleka. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema hayo ndo maridhiano ya matajiri. Mwingine sema ni ujinga sana kusikia neno maridhiano hapa. Hatugombei mpaka wa shamba, tunazungumzia haki za watu walioteswa na kupotezwa pasi na shaka. Sababu za msingi ikiwa wanafanya vitu ambavyo si vya kuvunja sheria. Maridhiano yana kazi gani ikiwa watu wanaendelea kupotea? Lakini mwingine anasema kama maridhiano yamefanya Mbowe awe ameingia kwenye Chadema. Mwingine anasema watu wananunuliwa kutekwa, then mtu analeta story. Unawezaje ongoza watu walio katika hofu ya kuuliwa muda wote? Mwingine anasema Mugabe anaumbuliwa, laiti angekuwa asingesema kuhusu maridhiano, Mbowe angekuwa na akili ya madikteta asiyokuwa na kumbukumbu ya madikteta alivyokwisha kupitia. Lakini mwingine anasema ila hichi kitu kinatuchefua kweli kweli. Mwingine anasema kwani mzee Ali kauawa na nani? Na nyie wanasheria mmechukua hatua gani? Mtu anapokuja kupayuka payuka huku ndo ukichaa wenyewe na si sawa mbwa koko tu anayebweka kung'ata ng'ata. Mwingine anasema true, wenzio wanauawa kama kuku, wewe unazungumza juu ya maridhiano. Hivi ni kweli? Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.